Youths in Njiru engaged the police in running battles for the better part of yesterday, alleging police are being used to settle land disputes in the area. Residents are decrying the rampant insecurity since the curfew began. Area OCPD Wilson Kosgei commented on the issue, saying he has received several complaints concerning the rise of insecurity in the area and has deployed police officers to deal with the menace. Several houses were destroyed in the process.
Barabara ifunguliwe, haki itendeke. Mimi mwenyewe nimelala baridi siku 3, nimelala njaa wiki moja, haki itendeke.
Korogocho ni soko ambayo inalisha mpaka mtu wa chini. Mtu wa chini hata chokora anakula kwa hii soko. Mbona tunafungiwa soko ya Korogocho? Kila mtu, hata mtu wa hali ya chini hii soko anafaidika kwa hii soko ndiye aende akule chakula kwake. Mbona wanatufungia soko? Tumerauka kutoka kwa manyumba zetu tunakuja sokoni kutafuta vifaa vya kuuza na hakuna.
Tuko hapa sababu tumefungiwa soko. Sisi hatukuwa pati ya wale walikuwa wanafungiwa, sisi wanapigiwa. Sisi tuko na soko na soko yetu iko sawasawa, lakini tumefungiwa kwa daraja, tumefungiwa kuvuka. Na ndiposa leo, jana na juzi tulikuwa tumepewa na sewage. Leo walikataa kutupatia njia, wakasema ya kwamba hawawezi tupatia njia tena.